Maisha na Saadati TV.
Natamani sana kusikia. Tujulishe. Hata sisi mamlaka ya mawasiliano tunasema kama umekutana na kitu ambacho unahisi kina utapeli, namba ya simu, tuna namba yetu 15040, tusaidie kutusogezea hiyo namba, itapelekwa jeshi la polisi ikafanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo sote tu watenda kazi tunashirikiana. Karibuni sana. Kama kuna jambo la kutaka kujua zaidi ya haya, mimi nawakaribisha. Yes.
Changamoto moja tu hivi ya TCRA.
Yes.
Changamoto.
Karibu. Changamoto ni uelewa kwa Watanzania. Uelewa kwa Watanzania. Kwa sababu wao wanaiona TEHAMA ndio kila kitu. Hawaoni taasisi zingine mle. Na ndio maana ukiwa na jambo kwamba mtu ametapeliwa fedha, anakuja TCRA. Lakini pale kuna fedha, lakini pale kuna utapeli. Utapeli ni jinai. Kwa hiyo Mtanzania haoni kama kwamba kwa sababu nimeibiwa hela na mahala tunapotakiwa kwenda ni polisi, lakini kwa sababu ni mtandaoni, acha tu niende TCRA. Kwa hiyo kuna hapo kauelewa. Na mamlaka ya mawasiliano kwa kweli imewekeza sana kwenye elimu. Tunaendelea, tuna kampeni ili Watanzania wote wajue TEHAMA kweli inawezesha, lakini haiondoi mamlaka zingine za serikali kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria.
Hii elimu huku kwenye vyombo vya kidini mmeifikisha?
Kwenye vyombo vya kidini tunaamini kwamba Yes.
ili hawa wawe jukwaa la wewe unachokitaka wafikishie waumini.
Okay. Ndio. Kwa ni kweli pengine tunaweza tukaangalia namna ya kufikishia makundi moja kwa moja, kwamba msikitini, kanisani, tukaona inavyoweza kufanyika, na kwa sababu linazungumzika ni jambo jema, lakini kwa ukubwa wetu tunajua kabisa kwamba Waislamu ni wananchi, Wakristo ni wananchi, wasio na dini ni wananchi. Kwa hiyo tukipiga kampeni yetu kwenye space, tunaamini kila mmoja, Mkristo imempata, Muislamu imempata, aliye na dini na asiye nayo. Lakini wakati mwingine ni vyema pia ku customize kwenye makundi kama ambavyo nimesema. Mamlaka ya mawasiliano inashirikiana.
Kabla kwa kumalizia,
Yes.
kuna tatizo hili la bando.
Ndio.
Kwamba Tanzania leo kwa wiki kila siku ananunua bando la wiki.
Ndio.
Yaani wiki na siku 7. Lakini ndani ya siku 7 ana mabando 7 ya wiki.
Sawa.
Hili likoje?
Sawa. Hili linatokana na matumizi, na kama nilivyotangulia kusema pia elimu. Labda nikupe mfano mmoja, mtumishi wa Mungu, mtumishi, kama unaendaga kwenye maybe YouTube picha zile zina utofauti. Kwa mfano mimi huwa natoleaga huu mfano. Kuna video moja huwa naipenda kuiangalia ya bwana mmoja anaitwa Lucky Dube. Lucky Dube naangalia kwa saa moja na nusu. Saa moja na nini? Na nusu. Ile video iliandaliwa zamani. Maana yake teknolojia yake ilikuwa chini. Ile nikiangalia kwa saa moja na nusu, bando ni kama MB 300. MB 300. Lakini kuna kwaya moja hapa ya Chang'ombe na penyewe wanapenda kuangalia. Wimbo mmoja wa dakika 8, wimbo mmoja wa dakika 8, MB 400, 400. Kwa sababu that is very high definition. Yaani ilivyotengenezwa ni tofauti na hiyo iliyotengenezwa ya Lucky Dube. Kwa hiyo sasa na sisi sote tunapenda kuangalia vitu vizuri. Kwa hiyo utakuta mtu yuko hivi, haangalii kwamba kweli amelipia la wiki siku 7, lakini sasa analibebesha kwenye nini? Ila kama unaangalia kama hiyo ya Lucky Dube, no problem, utafika wiki. Lakini kama unalipeleka Chang'ombe, asubuhi jioni unaanza bando langu limeenda wapi? Lakini ndivyo hivyo.
Basi naomba
Elimu.
Hapo hapo kwenye bando.
Yes.
Najua kuna sababu nyingi, lakini mimi ni mhanga wa hilo eneo.
Karibu.
Sijui itakuwa kama ni kutaja na mtandao kabisa.
Bila shaka.
Nimenunua bando la Vodacom la mwezi mzima MB 17, ilikuwa 30,000.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndani ya masaa 24 mimi sikustream YouTube kwa sababu mimi natumia mtandao kwa shughuli zangu za kila siku.
Ndio.
Lakini kesho yake muda kama ule sikuwa na bando. Na bahati mbaya unapojaribu kupiga namba ya huduma kwa wateja, ndio kama unaosema huduma zimehamia kwenye airspace.
Yes.
Tunatakiwa tupige.
Tuwapate.
Hatua kwa hatua ya.
Sijui kama na wenzangu wengi nimesikia wanalalamika swala hilo hilo. Ukipiga huduma kwa wateja humpati yule wa kukusaidia wakati huo, mpaka aidha ufunge safari, gharama nyingine, na upoteze muda kwenda ofisini kwao, kitu ambacho unaenda kudai GB 17.
Unayemtaka
Sijui kama naeleweka.
Inaeleweka.
Na sio tu swala la kustream, siku zote tumekuwa tukitumia mitandao. Kuna wakati hapo katikati spidi ya ulaji wa bando imeongezeka tu pu ghafla. Imeongezeka ghafla pu bila yani, wakati mwingine ume turn off haya ma update, sijui backup yote yako off. Speed umeitoa kwenye 4G umeweka 3G ili tusipate hiyo shida, lakini bado ndo inakula hivyo.
Bado katika bado, ngoja tufanye hivi.
Mimi naamini kuna tatizo zaidi ya hilo.
Siku uliponunua lile la bando ngapi umesema?
GB 17.
GB 17.
30,000.
Ulijaribu, of course hiyo sio kidogo, ni nyingi. 30,000 sio kidogo, ni nyingi. Nilitamani kwamba ungeweza kupata, kama huwezi kuwafikia Vodacom kwa kuwapigia simu, kuna zile akaunti zao za mitandao, kwa sababu wewe ni smartphone user, naamini huwezi kukosa. Kaenda kwenye WhatsApp, kaenda kwenye Instagram, wale utafika.
Kwamba tuangalie traffic ya hiyo siku.
Ili sasa tuje na analysis ya kile cha kwako. Tumewahi kukutana na kesi kama hizo. Ndugu yangu hapa Brian anaweza nikampa na fursa akazungumza. Tumewahi kukutana na hizo changamoto. Mtu anasema ndani ya masaa 24, bado narudi kusema ni elimu. Mimi mwenyewe, si kwa sababu tu kwamba nipo, nataka tu nikupe kesi ambayo ni rahisi kuijua. Mimi natumia mtandao wa Vodacom. Nimenunua bando langu la GB 24. Sasa GB 24 sinaweza nika connect kwenye laptop yangu pia. Unaona? Nimeconnect pale. Laptop yangu imekaa muda mrefu mrefu haina updates.
Bila kujiupdate.
Yes. Sijakaa sawa na cheki naangalia GB 9 zimeshalala mbele. Nikaanza kuwatafuta hawa vijana wangu kwa sababu wanaweza kuchukua kwamba wamehuku, wanatumia kimbia kimbia, wala hawana hiyo habari.
What's wrong?
Yaani mle ndani wote nikawaambia bwana GB 9 ninafanya nini? Nikarudi kwenye laptop yangu nikakuta ina update tu, ina update. Nikaiacha kidogo nikakuta tu zimeshakuwa 12, kwa sababu shida iko hapa. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto. Inawezekana hata kwenye background kwamba unaweza ukawa umezima, lakini bado nahitaji ku establish the cause kwamba imekuwa. Kwa sababu hizi kesi tumekutana nazo kweli 24 inaweza itadepend na matumizi yako. Unaweza ukamaliza hata GB 50 kutokana na mzigo unaoshusha tena within a very little moment. Kwa sababu niendelee tu kukupa, mimi huwa naweza kudownload na download video, lakini kuna video nyingine na download tu faster kidogo, nyingine inahitaji na inahitaji nguvu. Ukidownload 10 GB 30 zimeenda.
Haya,
Zimeondoka.
Okay, asante.
malizia malizia.
Labda mimi nilikuwa nataka kujua TCRA kuna kitu kanaona kama mmefeli kidogo kwa sababu kweli, kwa sababu kuna saizi kuna wimbi la kwenye mitandao, anadaiwa, hadaiwi, anadaiwa.
Yes. Oh.
Sasa ile nayo inakwendaje? Mnashinda hata kulizuia nalo lile?
Hii elimu shule. Yaani hiyo hiyo shule niliyokuwa na isida shule. Ulishawahi kuona wapi yani mamlaka inasimamia wadaiwa au wadai? Wapi yani wapi?
Unakuta yule mtu hadaiwi, mtu ameibuka from nowhere.
Sasa hata kama ni hadaiwi, maana yake si anatuhumiwa? Anatuhumiwa kudaiwa. Nauliza kwamba ni nani ambaye anajishughulisha na wadaiwa?
Ukimpigia simu hapatikani.
Sikiliza ndugu yangu.
Ehe.
Swala la kudai maana yake umeingia kwenye mikopo.
Unajua swali langu la msingi.
Nisikilize sasa.
Labda nifafanue swali langu la msingi. Swali langu la msingi liko hivi. Kwenye mtandao umeibuka anasema kwamba Juma anadaiwa na fulani fulani, lakini hadaiwi kabisa.
Sikiliza sasa niendelee kukueleza ndugu yangu, nipe masikio. Kama ulikuwa unanifuatilia mwanzo hapa kwamba sekta ya mawasiliano sasa hivi ni wezeshi. Kila kitu kinadumbukia pale, kinadumbukia pale, lakini akiondoi ushiriki wa taasisi zingine kufanya. Na ndio maana nakuuliza kwamba ishu ya kudaiwa, anadaiwa vocha au anadaiwa nini? Si hela.
Hela.
Sasa anayesimamia shughuli za ukopeshaji na miongozo ya kifedha ni nani? Yuko pale Benki Kuu. Kwa hiyo kama unadaiwa unnecessary, nenda pale, atakusaidia na kujua. Lakini kinachotokea ni nini? Bado tunaendelea kuwa ni shule, kwamba sio kila kitu king'aacho ni dhahabu, kuna vingine sivyo. Unapoingia kwenye mtandao ukakutana kuna fursa. Fursa mojawapo ni mkopo wa dakika 3. Sasa unaingia lazima ujiulize, ulize, uliulize, ulize. Mtandao ni fursa, lakini baki salama. Usikimbie tu kwenda kukopa. Hizo zote zinazokuja ni kwa sababu Hiyo. Kwa hiyo kuna matapeli wa mikopo, na matapeli wa mikopo tunawapeleka wapi? Jeshi la Polisi. Habari ya mikopo, Benki ya Tanzania ndio msimamizi.
Sasa nyinyi mtatusaidia
Basi basi. Bwana, swali la mwisho hili.
Yes sir. Ndio.
Au la.
Yes. Ndio baba.
Hawa ni viongozi wa dini.
Tutachelewa hapo jamani.
Tunasimama makanisani
Kabisa.
Waumini wetu ndio hao hao.
Yes.
Je, TCRA haioni sasa kama ni wakati mwafaka wa kuandaa semina kwa ajili ya viongozi wa dini kama hawa, ili elimu hii mlioitoa hapa ikafika kule misikitini na makanisani?
Brian, hili tunalichukua. Umelisikia swali hili kwamba mashehe, wachungaji, maaskofu wanakutana na makundi makubwa ya watu.
Ndio.
Wakati mwingine wanatakiwa kupeleka elimu kwa watu wao.
Ndio.
Kila mtu ana kundi lake, ila walinde na changamoto tunazozipata aidha mtandaoni. Kwa hiyo kwamba je, TCRA haioni kuna umuhimu sasa wa kufanya pengine mafunzo kwa semina kwa viongozi? Mimi nadhani hilo tunalichukua, tunaliweka na tutaona utendaji wake.
Labda tu viongozi wetu tutaomba tu kama kuna hiyo mikutano ipo na tunajua tarehe zake, basi tunaweza kuwasilisha hiyo barua ikafika kwa mkurugenzi mkuu na tutapata wasaa.
Basi katibu, chukua mawasiliano. Na wewe makamu mwenyekiti.
Okay, hapa sisi tunadili na Azam na tunadili pia na Azam Max. Hii Azam Max ni application ambayo inakuwezesha wewe kuangalia burudani za Azam TV kupitia simu yako ya mkononi. Hapa tunasajili, kama ni hauna kisimbuzi tunakusajilia, unakuwa unapata taarifa zote za Azam TV kwenye simu yako. Pia kama unakuwa una kisimbuzi chako nyumbani unaunganisha kupitia hiyo application na unaweza ukapata burudani ambazo zinaonyeshwa kwenye Azam TV kwenye simu yako ya mkononi.
Kwa zaidi hapa ni Azam Max tu hapa.
Azam Max na
Okay.
Bei ya ofa ambayo ya Sabasaba kwa kile cha antena tunauza kwa 39,000 pamoja na antena yake. Kama mteja tayari anayo antena nyumbani, akihitaji kile cha antena bila antena ni 29,000. Cha dishi pamoja na dishi lake kwa bei ya ofa ya Sabasaba ni 95,000. Kama mteja tayari anayo dishi nyumbani atanunua kwa 53,000. Lakini pia tuna ofa mteja akilipia kifurushi kile cha 25,000 kwa miezi mitatu, yani akilipa 75,000 kwenye akaunti yake, basi tunampatia sukari kilo 2.
Kilo 2?
Hiyo ndio ofa kwa wateja wetu.
Sasa yeye kalipa miezi mitatu, kwa usimpe sukari kilo 3.
Ile miezi mitatu yote anaona analipia, alafu tunamuongezea na sukari
Sukari kilo 2. Mwenyekiti, karibu.
Sidhani kama kuna lingine la kuendelea. Kuna nini nyingine zaidi ya
Zaidi ya Azam Max?
Azam Max kuna wa Azam FC, kuna watu wa biscuit, kuna watu wa wengine wako kwa nje wa ice cream, watu wa maji.
Wako laini hiyo hapo. Okay.
Kwa kuwa sisi ni watu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, tunahitaji kujua changamoto mnazokutana nazo kwa wateja wenu.
Changamoto hazihusiani na amani, yani hamna chochote ambacho tumekipata ambacho kinavunja amani. Ni ile tu wateja labda kuwaelimisha, mwingine anakuwa ameelewa tangazo tofauti. Kwa hiyo ni jukumu letu kumwelekeza mteja kwamba tangazo letu lilikuwa limelenga kufanya 1, 2, 3. Kwa hiyo ni maelewesho tu na kumwelekeza mteja kuhusiana na huduma zetu.
Basi vizuri. Twende.
Karibuni.
Haya.
Nje.
Azam Max.
Azam jezi hapa.
Azam jezi. Hapo kwa kadi za Azam tu.
Na kuna kadi za kusajili pia.
Kadi yako.
Hii ya silver. Hii hapa ya gold. Na hii hapa ya platinum.
Sawa.
Hiyo ya silver inakuwa na 6% unapokuwa unafanya manunuzi ya
Bakhresa Group. Kwa unapata bonus asilimia.
Asilimia 6 discount. Okay.
Alafu hii 25,000 unapata 8%.
Okay.
Hii unapata 10%. Hizi zinatumika hata kwenye mwendo kasi, vivukio vyovyote. Kama umeweka hela yako kwenye Azam Pesa, ukaenda pale ukapanchi tu hela ina nani, kama ni 200.
Punch,
Kwa hiyo kadi zetu zinaunganishwa na Azam Pesa. Ukisha connect na Azam Pesa, Azam Pesa yetu unaenda kwa wakala, unawekewa, unaweza ukatuma ukishajiunga na Azam Pesa yetu unatuma kwenda unanunua wote benki zote.
Azam Pesa. Hapo nilitaka nikuulize, kwa nini sasa msifanye na nyinyi mkawa na kampuni yenu ya simu, ikawa kama watu wa Tigo, watu wa Voda, ikawa jambo limeishia hivi?
Karibu. Tutafika tu.
Huo ndio mpango.
Process.
Aha. Unajua mhandisi sijamuona. Bwana huyu mtu wa mtandaoni bwana. Bwana salama bwana. Unaendeleaje?
Karibu sana.
Mambo mazuri eh? Naona unaratibu mipango hapa. Basi tunafurahi kuwakuta salama. Sisi ni watu wa maridhiano mkoa wa Dar es Salaam. Na huyu mwenyekiti wetu Mzee Karata, mchungaji. Na mimi Sheikh Mawinda, makamu mwenyekiti. Bwana ataka jezi, sasa sio atapataje? Wanauza hizi. Hili jitu la Yanga bwana. Bwana, sogea.
Karibu.
Asante sana, asante.
Tuna
Naam.
ambapo hapa tuna unga wa kutengenezea biskuti ambazo ni product zake, lakini pia tuna biskuti ambazo tuna moja kwa moja, lakini pia kuna wetu hapo unaweza kuuliza swali lolote akajibu.
Kabla sijakuuliza swali, mnaweza tuonje biskuti kwanza. Kabla sijakuuliza swali, tuone kweli biskuti au muogo. Bismillahirrahmanirrahim. Karibu. Biskuti. Hiyo. Onje. Na zingine hizi huko.
Leta mzigo tuone.
Bwana nimsaidie basi. Hebu tuonje biskuti kwanza. Umeonja? Onjeni. Ya tangawizi nzuri sana. Jioni. Ngoma hiyo, ngoma hiyo, ngoma hiyo, ngoma hiyo.
Niliandika TRA.
Umo
Sijui kama imo
Muone yule scout.
scout.
Mmeonopa tumemsahau.
Kwani muone. Kuchukua video pale TRA maana tunajali mabanda
Mchukua ngapi mmeonopa?
na hiyo.
Tangawizi hiyo.
Mpate ngano ya kutengenezea vifaa vyetu.
Mmetimia wote? Hiyo kwembe. Nakujua wewe. Ongeza biskuti. Namjua wewe mwenzangu.
Uko kwenye hiyo nani?
Sheikh Majali, ongeza biskuti.
Mpango huu. Asante sana.
Bwana, watu wamesema biskuti tamu. Kwa hiyo wameshindwa hata wamekuachia hizo hapa.
Itauzwa bei gani?
Upata maelezo vizuri.
Na hizi hapa basi za kwako na hizi hapa za makamu.
Allah Akbar.
Alafu kuna mwingine hapa watatu sasa huyu.
Eh? Huyo huyo unayemwona hapo ndo katibu wetu.
Na nimefurahi sana.
Asante sana.
Na
Asante kabisa kabisa. Nyie ni watu wema bwana. Ni watu wakarimu.
asante. Asante.
Tufikishie salamu kwa managing director wa Azam Bakhresa kwamba JMAT tulipotembelea hapa tumevutiwa sana na product ambazo mnazitengeneza, kwa sababu mmelikamata soko la Tanzania na la East Africa na hata la kusini mwa Afrika.
Naam. Sawa. Sawa.
Sasa Tanzania ina ardhi yenye rutuba. Kupitia JMAT anaweza kuwasiliana na sisi katika kuhamasisha vijana kuwa na mashamba makubwa ya ngano na kuwa na uhakika kwamba ngano yao wakilima na kuvuna tayari Azam wataichukua.
Isome kweli. Nami nikiri kulipokea na nitalifikisha. Ni wazo zuri, tutalifanyia kazi.
Asante sana.
Shukrani sana. Shukrani.
Endelea kubarikiwa. Asante. Asanteni sana.
Karibuni sana eh. Tuna juisi za matunda.
Mwenyekiti Hapa pana juisi na ndio zetu tumepewa hizi.
Mpewa basi inshallah. Lakini unaweza kuuliza chochote kwa
Jamani, asanteni kwa juisi.
sasa.
Katikati hapo.
Kuna watu wa shamba kama mimi wakiona hii wanajua hakika hili ni pera. Je, ni ukweli huo kwamba hili lililoko humu ndani ni pera au ni flavor?
Au ni testi
Ni pera kutoka kwa wakulima.
Tunda halisi ya mashamba.
Tunda halisi. Kwa hiyo Watanzania walime mapera kwa wingi.
Walime mapera kwa wingi, kuanzia tani 1 tunawakaribisha.
Soko lipo Azam. Soko lipo Azam.
Watuletee, lipo wazi.
Muendelee kubarikiwa.
Safi sana. Hiyo mmependa.
Wewe unaitwa nani?
Upendo.
Neema, wewe mwanangu.
Asante sana.
Alafu wewe mwenyewe maneno yote. Jamani asanteni. Haya, asante sana.
Karibuni. Sasa wewe mwenye nakaa nyuma, wewe ndio
Sasa mimi nafuata protocol makatibu.
Hapo nje hapo.
Ndio. Amekataa kubeba mwenyewe.
Kuna banda ya hapa na tuna instruction kutoka TanTrade.
Ya Azam. Okay.
Hao ndio wanaotuongoza hapa. Kwa hiyo nafikiri
Mnaweza kwenda kwenye mabanda pia ya nje au mnaelekea kwingine?
Tuna ratiba tutaifanya.
Ah, okay. Basi tunashukuru kwa Mbarikiwe.
Asante.
Tuko pamoja.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo popote utakapokuwepo usiache kuitangaza Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dar es Salaam, na inawahitajini muingie, maana wote mnaingia hapo.
Ni hapa.
Kwenye hapo je. Kisimama jongo ye.
La haula la quwata.
Wa alaikum salam.
Hii ni banda la ZSTC, Zanzibar State Trading Corporation, shirika la viwanda la biashara la Zanzibar.
ZSTC.
Tuna bidhaa mbalimbali, tuna karafuu kama mnavyoziona hapa. Hizi hapa ni karafuu. Kuna hizi hapa bidhaa ndani yake kuna karafuu na mdalasini na mazao mengine. Huu hapa mkaratusi, mafuta yake. Kuna mkaratusi wa dawa, kuna mkaratusi wa manukato, na hapa kuna
Bwana,
Oh.
mchaichai mafuta yake. Kama
Mchaichai mafuta yake
mafuta ya mchaichai.
mafuta ya mchaichai haya yana matumizi mbalimbali, unaweza kutumia kama kiungo kwenye chai,
yana tija gani hayo? Mfano chai.
lakini pia unaweza kutumia kama air fresh.
Ah.
Puliza pale, hii harufu unayoisikia hapa inatokana na mchanganyiko wa mafuta ya mchaichai pamoja na mkaratusi.
Ah. Ni kweli naisikia. Ah.
Kwa hiyo unaweza kutumia kwa ajili ya kupata harufu nzuri.
Eh bwana. Hii.
Yes, hii hapa. Lakini pia inafukuza mbu yake pia.
Oh.
Unaweza kufanya kama mosquito repellent.
Jambo jema kweli.
Lakini pia tuna mafuta haya ya mkaratusi, unaweza kutumia kwa ajili ya mafua, kikohozi, kichua, mkaratusi dawa.
Mafua.
Mkaratusi manukato na wenyewe utautumia kama air freshener. Kwa hiyo ina matumizi mbalimbali. Karibuni sana. Pia tuna mafuta ya mdalasini na yenyewe pia unaweza kutumia kama kiungo.
Kwenye chai.
Karibuni sana.
Na vinauzwaje kama hivi?
Hizi hapa gramu 10 shilingi 4,000, gramu 20 shilingi 7,000, gramu 50 shilingi 15,000. Gramu 10 mafuta ya mkaratusi dawa shilingi 2,000, gramu 10 mafuta ya mkaratusi manukato 2,000, na hapa shilingi 10,000.
Ya 4,000 imetoa vipi? Huwezi kununua?
20.
Mimi naitaji.
Mimi nautafuta mwani.
Inshallah utaupata.
Mwani unapatikana kwenye Tanzania, lakini
Kule Mbinga
Wow.
wewe hapa.
Mimi napenda sana.
Unaupenda?
mchaichai.
Tibu labda tibu kwenye kesi. Nzuri sana. Inatoa mpaka mbu.
Yes.
Natia kwenye nini?
Unaweza ukaweka kwenye kisahani, ukatia kwenye pamba, ukaweka kwenye kisahani, kwa hiyo ikawa inasambaa kwenye chumba. Haiui mbu, lakini mbu wanakimbia,
Wanakimbia.
Wanakereka yani.
wanakereka, wanakimbia.
Wanakereka, wanakimbia.
Okay. Hii nini? Ah, inasaidia kutoa hii? Hii.
Ah.
Mwenyewe kacheka kwanza.
Lakini yeye amesema majani.
Eh.
Je, mimi nachojua mdalasini ndio unasaidia kupunguza malaria.
Majani
Lakini majani sijui.
La.
inafanya kazi hiyo hiyo.
Eh.
Tumia kupunguza appetite.
Mdalasini. Basi inshallah tumeonana, ngoja tuka Ah, mashallah. Msikiti mbona karibu.
Harufu ziko unique na zinakaa.
Ashahamia kule. Mafuta mazuri. Mazuri mno.
Unauza vipi haya?
Kuna haya 15,000, haya 30,000.
Hongera sana. 15 kwa 30. Ukija banda ile, ukija humu unabidi uwe na hela nyingi. Kila mara una tofauti na hapo unaishia kusononeka moyo.
Unachukua.
Roho inauma. Mimi nikushukuru.
Karibu sana.
Haya, karibu maridhiano.
Karibu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Habari jamani. Mambo yanakwenda? Asante. Nimefurahi kuwakuta. Majukumu yanasemaje? Haya, ndio.
Bwana, nasikia udi.
Udi upo pale.
Kuna kila kitu hapa Zanzibar, mama anasema kule, mama anakukumbusha kule.
Asante bwana. Zanzibar. Asante. Nimekubali.
La ilaha illallah. Bwana, tutatoka kweli uje Zanzibar. Tuna rais wa maridhiano, rais ambaye anataka mambo yaende, na tunaona mambo yanakwenda, lakini kikubwa amejenga matumaini. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosa matumaini. Tunamwona Mtanzania na wa Zanzibar kesho yake anaiona kabisa. Kwa hiyo tukasema tupite hapa kama namna ya kuwapongeza, kuwaungeni mkono na juhudi zenu, zaidi ya yote kutakiana kheri.
Asante
Mwenyekiti karibu.
Sina neno.
na sisi tuna kusema.
Mwenyekiti kamaliza.
Na sisi tuna kusema.
Karibu bwana.
Kwa kuwa tumeona kamati ya maridhiano ya dini, sisi sasa hivi utalii wetu umeenda mawanda mapana kabisa.
Ndio. Ndio.
Hujamwacha mtu. Tumesema kutokana na ulimwengu unavyoenda, kwa hiyo vyote lazima tuna utalii tunasema wa kidini Zanzibar.
Sawa.
Kwa sasa tutabidi, kwa sababu tutaangalia zile nchi kubwa kubwa wana utalii wa kidini. Kwa nini Zanzibar tusiwe nao? Kwa sababu kaangalia Israel wana utalii wa kidini, ukaangalia Maka wana utalii wa kidini.
Sawa. Ehe. Kweli.
Nchi nyingi tukasema na sisi tuna haja ya kuwa na utalii wa Kwa sababu ukaja East Africa chimbuko la dini liko wapi?
kidini. Kwenu kule.
Kwa nini sisi tu hii fursa tuiache?
Haya, tupe maelekezo, tupe amri.
Ngoja kabla ya umepata hayo maono au ndio yanaanza?
Maono tushapata na tushaanza na yanaendelea.
Yanaendelea.
Ehe.
Kwa sababu watu kutoka nchi nyingi wanakwenda Zanzibar.
Ndio.
Wanaenda Zanzibar.
Ndio.
Lakini sasa kile wanachokifuata ndio hicho unachokizungumza sasa hivi.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo hawaendi Zanzibar, wanavuka tu hapa kwenye bandari yetu hapa, wanaenda kwamba kwenda kukaa kwenye ufukwe wa bahari. Hapana. Kuna historical events ambazo kuzicheki.
Zipo Zanzibar. Sasa
So you are right.
Tuko tayari kuja Zanzibar.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Sasa kama mko tayari, mimi nitazungumza kwa upande ambao Waislamu wanaotaka kuja katika utalii wa kidini watatutafuta.
Sawa. Sawa.
Na tutawapeleka katika kanisa la Anglikana ambalo ndio kanisa la mwanzo East Africa.
Tuko tayari.
Na katika kanisa lile kuna maajabu ya peke yake Ukaja pale utajifunza vingi, lakini vile vile utaambiwa kwamba ruti yote iliyokuwa ikitokea kipindi hicho utaambiwa hata na kwa hao si Waislamu, Wakristo wanataka kuja Zanzibar tutafute.
kabisa.
Kuna msikiti unaitwa Masjid Zanzibar.
Sisi tunakuja wote Waislamu na kama unavyotuona hapa. Kwa hivyo hizi ndio namba zenu hizi?
Hizi kwa ajili ya tamasha.
Okay, sasa nyinyi tutakuwa tunawasilianaje?
Tutakupeni mawasiliano.
Haya, sasa fanyeni hivyo.
Kuna msikiti unaitwa Masjid za Zanzibar. Wanakuja wale ambao sio Wakristo, wanaangalia Waislamu wanafanya vipi ibada. Wanapita hapo wanapaka wanafanya ibada. Maana yake nini? Maana yake hatubagui mtu, sisi sote ni wa ndoa moja. Kwa hiyo tunasema karibuni sana, karibuni sana Zanzibar, mkaje kwa mambo ya kidini mmefika.
Mkabidhi huyu mawasiliano yote, ndio katibu wetu.
Ndio katibu wetu.
Kwa hiyo wewe bwana, masuala ya hawa tunakuachia wewe. Mwenyekiti, twende. Jamani, asanteni.
Zamani maanake ni mafunzo ya ujuzi kama tunavyoona hapo, tuna fani ya carpentry, uchongaji, tuna ushoni, tuna plumbing kule. Mtapita na mtapata maelezo kutoka kwa walimu husika. Karibu Mwalimu Hamza.
Fani ya useremala ni moja kati ya fani ambazo zinatoka katika miongoni mwa vyuo 22 ambavyo vinamilikiwa na Mamlaka ya Mafunzo ya Amali kule Zanzibar. Bahati nzuri au bahati mbaya, tumekuja huku product zetu nyingi tayari tumesha ziuza, lakini hizi ni product ambazo zinatokana na fani ya useremala zinazotengenezwa na wanafunzi kwa kushirikiana na kupata maelezo kutoka kwa mwalimu. Hivi vitu vilivyoko hapa vyote ni vitu ambavyo tumetengeneza wenyewe katika chuo ambacho kipo pale Zanzibar, maeneo ya Mwanakwerekwe, chuo cha mafunzo Ya amali ndio ambacho tunachukua kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana mbalimbali. Kwa hiyo hizi ni product ambazo tumezifanya kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi. Karibuni sana.
Hiki ni kibubu.
Kibubu, yeah.
Sasa hiki kibubu hapa zinaingia noti tu au au ni mashilingi?
Shilingi.
Hata hizi sarafu zinaingia.
Ni makoini hapa.
Zinaingia hapo.
Na noti inaingia hapo.
Zinaingia hapo.
Aha.
Tena inaingia vizuri kabisa.
Na ikiingia humu haitoki.
Mpaka ubomoe.
Humu haitoki mpaka ubomoe ule.
Mpaka ubomoe. Twende saini.
Ah,
Karibu na hapa.
Ya saini kabisa. Kasha kwa ajili ya kutunzia nyaraka na lengo lenyewe linafunguka. Kama mama tunasema sanduku. Ni sanduku, lakini kutokana na hili urembo uliotiwa ndio lifanya kuwa kasha.
Upande hapa ni plumbing ambao tunabuni mfumo wa umwagiliaji maji kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hapa maonyesho, unao uwezo wa kumwagilia bustani iliyoko nyumbani ukiwa una simu yako ya mkononi. Unachofanya aidha tutautumia SMS ujumbe mfumo, au tutaupigia simu moja kwa moja kwa ajili ya kumwagilia maji. Kwa mfano hapa nitaupigia simu mfumo ili uweze kumwagilia maji. Hapo namna unapopokea simu manake ndio unaruhusu maji yaweze kumwagilia mashamba yako.
Mfumo unapiga
Na hapo mfumo wetu umeweza kumwagilia maji. Kwa mujibu wa experience ulionayo bustani yako au shamba lako, baada ya masaa mawili au lisali 1.5 tayari shamba yangu ishamwagilia maji. Ninachofanya ni kutumia SMS mfumo ili uweze kustop the system. Na mfumo wenyewe unakuletea ujumbe kwamba sasa hivi niko on, nafanya kazi ya kumwagilia maji.
Na mwaga maji huko.
Kwa hiyo na nikitaka kuuzima mfumo vile vile ninautumia ujumbe manake uweze kuzima.
Ujumbe.
Message ikishafika kwenye mfumo basi na mfumo nao utaweza kuzima, na hapo tayari utakuwa umeshamaliza
Hebu uzime maji
Hebu
kumwagilia maji.
yasiharibike.
zima kwanza maji
Hapo nimetuma SMS.
Maana kama lengo lako wewe kumnyima kazi shamba boy.
Sasa jamani, si mnafahamu mkoa wa Dar es Salaam,
Umefanikiwa.
Haya maji yanaenda wapi?
mkoa wa Dar es Salaam kuna walimaji wa mboga mboga. Mfumo ndio huu sio lazima uende ukaushikie nani huu hongera.
Sana. Hii balaa, huu sio mfumo balaa. Bana hongera bwana.
Sasa mawasiliano,
Sasa mbona kama uchawi?
Akizima SMS kwenye simu bomba alitoe maji.
Nikupe simu.
Hebu nipe hiyo simu.
Chaji yake, chaji za kuwekwa
Na namba ndio hiyo.
Na namba ile
sababu asiamini.
Pigie simu.
Kwa napiga hapa.
Napiga hapa.
Ah, huyo Mali, sio huyu kaja Omari. Omari. Kaja Omari. Nataka nipige mwenyewe hiyo simu.
Mfumo huu hapa.
Upigi simu, unatuma SMS.
Unaweza ukatuma SMS ukaupigia simu.
Huyu kapiga simu huyu.
Hapa.
Mama huyu kapiga simu.
Kwa hiyo mfumo ukipokea maana yake ndo
Huwa tayari. Huwa tayari huko. Unamwaga maji.
Nilikuwa naangalia huku unasemaje?
Kupokea kwake maana yake ndo unaruhusu maji.
Ndio ana wewe. Kisima Majongo oye.
Alafu useme Tanzania hapo, Tanzania haina maendeleo.
Ni mna hatari sana. Muda. Muda hatuna.
Tunashukuru sana.
Kwa mawasiliano yenu una business card? Kwa hiyo tukiwataka mnatoka mnakuja huku. Ila nyinyi mna masharti, mtaanza tutumieni maji.
Karibuni waheshimiwa.
Haya, asante sana.
Karibuni sana. Tanzania ni yetu.
Amani kwanza.
Sawa. Tanzania ni yetu. Nimefurahi kukuona.
Kama
Kidogo mmefika, mimi ni nani nisitabasamu? Madam Esther. Asante sana. Salama, habari. Naona vita kabisa. Hii inaitwa full mkoko. Mzee Karata
Ndio, vita kabisa.
hujaniangusha.
Mwenyekiti taifa alikuwa amesema bwana, mbona kaambia subiri. Subiri siku ya Jumaa.
Huu ukurasa wote ni wako. Chafua kwanza hapo. Makamu mwenyekiti,
Mimi hapa.
ghasia zako ni kubwa. Nasema umefaulu.
Asante sana.
Ngoja nichukue na kumbukumbu ya mheshimiwa hapa.
Ghasia zako ni kubwa.
Inaonyesha Sabasaba ya vijana.
Yeah.
Vijana imewaingia nuru.
Mashaallah. Sanjari na kabineti yake ikifuatiwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Sheikh Mohamed Mawinda, sanjari na katibu wa mkoa wa Dar es Salaam Jumuiya ya Maridhiano na Amani Sheikh Yasin Masenga, nikiambatanisha uongozi mzima wa Dar es Salaam Jumuiya ya Maridhiano na Amani, niseme itifaki imezingatiwa. Kwa kweli ziara hii imekuwa ni ya kishindo. Hakuna mkoa ambao umekuja hapa ukiwa full mkoko. Kuunga mkono jitihada za mwenyekiti taifa Jumuiya ya Maridhiano na Amani ambaye alisuggest na kusapoti wazo hili la kuwa na mradi wa maonesho ya Sabasaba kwa mwaka huu 2024, lakini mkoa wa Dar es Salaam mkaona mtenge siku maalum mje mfanye ziara ya kimkoa ambapo ilianza kwenye mabanda mbalimbali na mwisho mmekuja kuhitimisha hapa kwenye banda lenu. Mimi nitakuwa mtovu wa nidhamu na fadhila kama sijawashukuru, lakini pia kuwaombea kwa Mungu aendelee kuwapa afya njema na moyo huo huo wa utendaji kazi. Kipekee kabisa najua mtakuwa mmechoka kidogo. Hili eneo ni kama dogo, lakini kwa mujibu wa kuzunguka na ziara hii ni eneo kubwa. Kwa hiyo ninaomba nimkaribishe Mheshimiwa Katibu wa Mkoa. Najua yupo na wajumbe hapa, wajumbe wake wenye viti wa wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye kipekee awawakilishe wenye viti wote wa wilaya, lakini pia yeye atamkaribisha makamu mwenyekiti walau pia aseme kidogo, na mwisho kabisa tuhitimishie Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Mimi kwa kweli sina la kusema. Mheshimiwa Mawinda mmenifilisi. Yani hili jopo tunasema mmenivamia kwa kishindo. Kwa hiyo wajumbe wote na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam hongereni sana. Mmefaulu katika ziara hii. Na hili moja kwa moja litaenda kwa Mheshimiwa mwenyekiti taifa, na kimsingi kwa mara ya kwanza katika maonesho haya mwaka huu mmetia fora. Yaani mmeonyesha kitu cha kizalendo na cha kipekee. Kwa hiyo tusipoteze muda. Mheshimiwa Katibu, useme chochote, najua mmechoka lakini lazima mseme mkishafika hapa, hili ndo banda lenu. Mkikosa kusema hapa mtasemea wapi? Lazima useme chochote kisha tuende kwa makamu na mwisho tuhitimishe. Karibuni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Mchungaji Reverend Christosira Karata, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sahaj Sheikh Muhammad Mawinda, Mheshimiwa Naibu Katibu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mtumishi wetu, lakini bila kuwasahau wenye viti wangu wote wa wilaya Temeke, Ilala, Kinondoni, Ubungo. Kipekee kabisa nimefarijika kwanza, pamoja na makatibu wangu wote wa wilaya kuwepo katika eneo hili. Kwanza niwapongeze kwa kuitikia wito huu, sababu siku zetu zilikuwa ni chache sana. Tumetoa taarifa jana na leo watu wameweza kufika katika eneo hili.
Hususan watu wameacha kazi zao kwa ajili ya kuja kuisupport Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuzuru katika mradi wetu huu wa maonyesho ya Sabasaba katika banda letu hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana, lakini pili, aendelee kututia mioyo ya kujitolea na kujitoa kwa ajili ya jumuiya na kwa mustakabali mzima wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwa ujumla, hii ndio maridhiano. Tunapoizungumza Jumuiya ya Maridhiano na Amani, hii ndio maridhiano. Maridhiano ni pale ambapo tunakwazana, lakini tunasameheana, tunaamrishana, tunatekeleza, tunaambiana, tunafanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti. Alhamdulillah, za kwako bwana. Sisi tushafanya ziara
Haya ndio maridhiano ambayo tulikuwa tukiyasubiri kwa muda wa kipindi chote.
kuka Sabasaba, mikutano sita, tuliongozwa na wale watu wale
Baada ya kusema haya, nimshukuru mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Christosila Karata kwa kipekee kabisa
scout tulikwenda pale wakatukaribisha kuchukua jengo,
kutenga siku hii ya leo ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 7 2024 na jopo lake zima la mkoa.
tukawaambia wenyewe tunataka twende wapi wapi wapi, wametuongoza vizuri kabisa, wametupa heshima kubwa kabisa, tunashukuru.
Yeye aliona tuje kimkoa. Mwaka jana hatukuwahi kuja kimkoa, sio?
Kwa hiyo sasa hivi
Lakini mwaka huu yeye ameamua tuje kimkoa.
tuko ofisini kwetu hapa kwenye banda letu,
Pamoja na taifa tumekuja, lakini akataka tuje kimkoa ili kuonyesha nini mkoa unafanya na unasapoti juhudi hizi kwa kiasi gani.
ndio tunatoa hotuba za hapa na pale. Katibu ameanza kuzungumza na wajumbe sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Na Mheshimiwa Karata tuko naye hapa, ndo akasema nikupigie simu, pengine unataka kusema lolote.
Lakini kwa namna ya kipekee tumshukuru mwenyekiti wetu taifa pamoja na katibu mkuu. Hawa viongozi wetu wamefanya kazi kubwa na wamepambana sana na wamefanya mambo mengi makubwa, lakini hili pia peke yake la leo, kila mwaka kuwa maonyesho yapo, ni ishara kwamba jumuiya yetu imeimarika na inaendelea kustawi siku hadi siku.
Baraka, Baraka hapana, tunao watu wengine, ila Baraka tukumchukua. Tutayapata. Tunao wale watu wa Sadat na wengine wapo, tutayapata.
Mwenyezi Mungu aiongoze vyema na aibariki jumuiya yetu ipate mafanikio makubwa ndani na nje ya nchi, ili tuweze kuionyesha dunia kwamba maridhiano na amani Tanzania JMAT ipo na inafanya kazi kwa ufasaha mkubwa sana.
Tunaona mwenyekiti Karata hapa alisema kama una lolote la kumwambia labda kabla tujaja huko, maana ndio tuko tukitoka Haya, haya, asante sana.
Mwisho nikaribishe Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Babu Sheikh Muhammad Lwaiza Kikoti, hebu ukaribie katika eneo letu hili kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa aweze kusema nasi. Karibu sana.
Ndugu wajumbe, nianze tu kwa kusema kwanza kwa wale ambao imani yao ni kama yangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Katibu, asante kwa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakukaribisha na tunakushukuru kwa hili ambalo uliliandaa. Hili Mheshimiwa Mwenyekiti lilikuwa kubwa kama alivyosema katibu katangulia hapo, lilikuwa lina muda mdogo, lakini wajumbe hawa, Mheshimiwa Majaliwa Kauto, mwenyekiti wetu wa Kinondoni, Mheshimiwa hapa Sheikh Jaa na Bwana Mnonope, hawa watu kuna wakati tulikuwa tunavurugana kabisa namna hii, mradi ni jambo lifanyeje liende. Alhamdulillah. Alhamdulillah hawajatuangusha, wao ni wasikivu, ukiwaeleza wanatii. Kwa hiyo hawa ni watu wa kusikia na kusema tumetii. Alhamdulillah, viongozi wetu wote wako hapa, wamekuja kutuunga mkono katika ziara hii. Hii ni ziara adhimu kabisa katika kutekeleza na kuhanikiza kile ambacho mwenyekiti wetu wa taifa Sheikh Alhad amekianzisha juu ya Sabasaba na JMAT. Si kwamba hapa kuna biashara inayofanyika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Biashara inayofanyika hapa ni kuuza amani. Tunauza sisi hapa amani, banda hili. Unaweza kuona picha ni gharama gani zinatumika kukaa hapa vijana na mambo kama haya, lakini hakuna wanachofanya pale. Wana misaafu, wana Biblia tena za maonyesho, wana misaafu, hawauzi. Hapa inayouzwa ni amani. Unaweza ukaona ni kwa kiwango gani mwenyekiti wetu wa taifa anawiwa na amani ya Tanzania. Kwa hivyo na wewe kwa kumfuatisha yeye ukaamua kulifanya hili, sisi tunakushukuru, lakini zaidi tunakupongeza. Lakini zaidi sana nichukue fursa hii na mimi vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa shekhe wetu, kaka yetu, mdogo wetu, kijana wetu Abdul, unafanya kazi kubwa sana kwa moyo kabisa, asubuhi na jioni. Na mimi naamini kwa jinsi jumuiya ilivyo, au na chochote cha maana unachopata isipokuwa upo hapa kwa ajili ya amani. Mwenyezi Mungu atakulinda kwa nia yako. Na katibu wetu Habiba, na wewe vile vile unafanya kazi nzuri, tunakushukuru. Na wengine wote ambao wanakusaidia tunawashukuruni.
Tunatambua mnachokifanya, bila nyie sisi hatupo. Kwa hiyo muendelee hivyo, msikate tamaa na inshallah mengi mazuri yanakuja upande wenu. Basi kwa nukta hiyo mimi niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, fursa hii ni ya kwako kuzungumza na wanajemati mkoa wa Dar es Salaam. Fali ya tafadhal mashkura. Karibu sana.
Tanzania yetu,
Amani kwanza.
Amani kwanza.
amani kwanza.
Tanzania yetu.
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu wa taifa Shehe Dr. Alhad Musa Salum kwa juhudi zake anazozifanya, na mara nyingi mimi huwa ninashangaa hizi nguvu anazitoa wapi? Maana utasikia yuko nje ya nchi, ameingia, yuko mzigoni, anafanya kazi. Kwa kweli mna deni kubwa sana, na nikushukuru makamu wangu, makamu mwenyekiti JMAT mkoa wa Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya kazi bega kwa bega, zile ngumu, kazi zote ngumu ni hamjui. Kuna siku nitazungumza. Huyu jamaa huyu huwa nambebesha kazi zote ngumu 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 anabeba na anazifanikisha. Katibu wangu, nikushukuru sana kwa jinsi ambavyo unafanya kazi, na mimi mara zote nimewaambia sijaanza, na kwa sababu ni kauli inayotoka kwa mchungaji, sisi huwa hatudanganyi, tunasema kweli inayotoka ndani ya mioyo yetu. Nimesema kwamba sijaanza, nikianza ule moto wake wenyewe mtauona. Niwashukuru wenye viti Ilala, kazi unazozifanya nazifuatilia sana, naziona Kinondoni, Ubungo, Kigamboni kwa mbali, lakini tutakapoanza kazi tutagusana kote kote.
Sawa.
Wenyewe mmeona tumekuja hapa na hili ni banda letu, na kwa sababu hili ni banda letu hatuwezi tukajiuliza maswali sisi wenyewe. Tumetembelea tulikotembelea, na tukitoka hapa tutamalizia na
Kwa mwenyekiti
tumeombwa TBC.
TBC.
Tukimaliza TBC tutaelekea kwa mwenyekiti, na tukishamaliza haya mambo ya Sabasaba haya, sasa tutaingia kufanya kazi, kwa sababu huu ni mwezi wa saba. Abdul, nakushukuru sana kwa jinsi unavyofanya kazi.
Naam.
Hivi wewe ndio uko kwenye nani ya vijana au?
Asante. Utalii na utamaduni.
Basi mwambie akae tayari. Kuna jambo la kufanya kwa ajili ya taifa hili.
Sahihi.
Kuna jambo la kufanya kwa ajili ya taifa hili ili kusudi simuona jamani, wote tulikotembelea. We mwani ulikuwa unaujua? Alikuwa hujui?
Nilikuwa sijui.
Mimi nimeujua na nimeuona jinsi ambavyo unafanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo tuna vitu Tanzania, tuna vitu vipo, tunavyo vitu vipo. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufanya kazi na kuhamasishana na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele katika amani, utulivu. Sasa lakini niwaambie neno moja. Tutaitisha kikao hivi karibuni cha mkoa kizito kabla ya kuitisha nchi nzima ya Tanzania. Na tunachotaka walengwa wetu zaidi ni vijana. Maana usijifanye kwamba huoni. Maana hapa Tanzania kuna watu wanajifanya hawaoni. Yanatokea kwingine kule, kuna mtu mmoja akasema ikitoka huku inakuja kwenu. Kaambia hiyo haiwezekani kwetu. Hapa kwetu sisi tunazungumza. Sisi tuna mambo ya usuluhishi na amani, jumuiya ya maridhiano, tunaridhiana. Ndio sisi kitu kinachotuweka katika amani. Sio kwamba tunafanya mambo mema. Tuna maloloso yetu sisi, tuna majanga yetu tu. Majanga yetu tunayajua wenyewe. Jinsi tunavyofanya kazi, nafikiri ingekuwa ni mtu mmoja kutoka Kenya angekuwa ameshalalamika. Mimi nafanyaje kazi mimi? Hela sina, usafiri, sijui nini, sina. Sisi hatulalamiki. Tunawatumia walionacho, tunaenda kwao. Na tena mara nyingi huwa tukienda kwao kwa walionacho hatuwaombi, tunaenda kuchukua kwa sababu wametuwekea. Kwa hiyo jumuiya ya maridhiano Jumuiya ya Maridhiano, mjipe moyo na confidence, Kiingereza anaita confidence. Mjipe confidence kwamba Mungu wale aliowajalia kuwa nacho tusiwaone ni wabaya, wale wametuhifadhia. Sasa tujitokeze kufanya nini? Kwenda kuchukua, lakini kwa utaratibu. Unamwambia bwana, naomba kiasi fulani kwa kazi fulani. Labda tu nimalizie tu kwa kusema hivi, tutakapoondoka hapa, wale watakaoweza kuelekea makao makuu, Tanzania kuna matabaka manne. Tanzania kuna matabaka manne ya watu. Kenya kuna matabaka mawili. Sasa ngoja nianze na ya Kenya. Kenya kuna masetla, wamiliki wa uchumi, wale wakubwa wakubwa, halafu kuna watu wa kawaida. Kwa hiyo kule Kenya kuna walionacho na wasio nacho. Sasa hapa kwetu kama ingekuwa ni mchele una ugredi wa Kiela, sijui wa wapi na wa wapi na wapi. Kuna namba 1, kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4. Ziko hapa Tanzania. Kwa hiyo tusilaumiane. Kuna namba 4 hapa zipo Tanzania. Kuna mtu akipata mhogo wake na chai ya rangi, buruburu, katulia, hana shida. Sijui mwambie bajeti imepita bungeni, utamchokonoa bure wala haelewi. Wewe unamwambia bajeti. Kwa hiyo sisi hizo namba 4, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ndio inatakiwa kudili nazo, kushughulika nazo, kuhakikisha wanapata mkate wao wa kila siku salama salima. Mwenye nacho si anacho akakuwekea, utaenda kumuomba ukwambie bwana, labda hapo hamjanielewa. Tuna watu kila ukipita kwenye mtaa unaweza ukamkuta mtu kaweka matunda, kaweka frame yake ya matunda. Mwenye nacho akipita na gari anamwambia nipatie nani matunda hapo 10,000 nani, hajapata hela. Sasa wewe ukienda ukimvuruga unavunja lile banda, umefanya nini? Wakina mama ntilie, mama kina mama ntilie kule mjini kule katikati kuna watu wanakula chakula kinatoka kwa mama ntilie, wanaoda zinaenda ofisini, kitu ambacho JMAT inaweza kufanya. Hayo mambo yote hayo tunaweza kufanya. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana viongozi ngazi zote katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunatazamiwa mikoa mingine iige kutoka kwetu. Kwa hiyo pale kipenga kitakapolia pia tunaanza kazi. Sasa msije kusema mbona mwenyekiti zamani hukuwa kama hivyo, mbona sasa unakuwa hivi? Kipenga kitakapolia chwe, katibu, kipenga kitakapolia pie, shughuli hiyo, lakini salama, kwa sababu tutakuwa na mpango kazi kwamba mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki, na ninapokifanya hiki pesa za kukifanyia hiki napata. Usikae unanung'unika, unapanga na unaeleza kwamba hela yake nitakayofanyia hii shughuli nitaipata mahali fulani. Baada ya kusema hayo, asalamu alaykum.
Kupata fursa. Mimi huwa naangalia hii kama fursa. Nchi pekee duniani inafanya mambo kama haya ni Tanzania.
Kweli.
Angalau tumekuwa nchi ya kwanza kukaa pamoja, dini mbili kubwa pamoja na dini zingine na makundi mengine yenye influence kwenye jamii, na tunakaa tunazungumza pamoja, tunaelewana na tunapanga pamoja. Labda niseme kwanza, nashukuru sana kwa ajili ya maono haya kutoka kwa mwenyekiti wetu wa taifa Sheikh Alhadi na kazi nzuri inayofanyika. Lakini tunashukuru Mungu kwa uongozi mzuri wa mwenyekiti wetu wa mkoa Mchungaji Kalata pamoja na timu nzima ya mkoa. Hiki ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekani kabisa miaka ya nyuma.
Lakini tunashukuru Mungu kwamba inawezekana. Na kwa sababu sisi ni jumuiya ya maridhiano na amani, naamini sisi ndio mfano wa hiyo amani tunayoipeleka kule kwenye jamii au tunayoipigia kelele. Watapotutazama sisi tunavyoishi, tunavyokwenda, tunavyopeleka mambo yetu, wataamini kile tunachokifanya, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini naamini tunahubiri kitu ambacho tunatakiwa kukiishi. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu mpaka sasa tunasikilizana, tunaelewana na letu linakuwa moja. Hilo ni jambo kubwa la kutunza. Labda tu kwa sababu niliambiwa nitoe neno la shukrani kwa niaba ya viongozi wenzetu wa wilaya walioambatana na sisi na timu nzima na sekretariat ya mkoa, tuwashukuru kila mmoja aliyejitokeza kwa huu ni mchango tosha kuliko hata pesa. Ule uwepo wako na mahubiri yako ya amani, umoja wetu tu ule wenyewe na kuonekana tuko pamoja, tunaweza kufanya jambo kwa pamoja, ni mahubiri tosha. Na labda mwenyekiti alizungumza atapiga kipenga ili kazi tukimbizane tusitembee. Mwenyekiti, tuko tayari kukimbizana. Kipenga kikipigwa tutajitahidi kwa namna tunavyo, kuna mchango wa hali na wa mali, huenda tukimbizane ili tufike mbali zaidi. Jamani, asante sana.
Hii ni hitimisho ya safari ya mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam JMAT Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Baada ya kuzunguka mabanda yote katika Sabasaba hii, amehitimisha akiwa hapa kwenye banda la Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kwa hotuba mzuri ambayo aliyoifanya hapa. Tunaagana naye mwenyekiti akielekea kwa mwenyekiti wa taifa. Endelea kunifuatilia Saadat TV. Bye bye kwa wakati mwingine. Asante sana.
Maalum kwa ajili ya maudhui yanayowahusu vijana zaidi.
Vijana.
Yes, katika kundi linalohudumia TBC kulikuwa na dhana kubwa kwamba TBC ni redio ya watu wazima peke yao. Kuna wakati vijana walikuwa wanajitenga kwenye maudhui. Kwa hiyo ili kuwajumuisha vijana, ikaonwa kwamba itoke kwenye mikono ya kuwa TBC moja kwa moja ije kwenye sehemu ambayo kila kijana ataona ni haki yake pia kuweza kufuatilia kile ambacho kitakuwa kinaendelea.
Ile timu nzima ya Jumuiya ya Maridhiano ya Kamati ya Maridhiano ya Amani Tanzania iko hapa kwenye banda la Shirika la Utangazaji Tanzania.
Kwa hiyo maudhui yake, mlengo namba moja ni kijana, lakini maudhui yaliyopo ndani hayambagui mtu, kwa sababu ni swala la ujumuishaji.
Okay.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, kamati nzima iko hapa ikiongozwa naye mwenyekiti
Inawezekana mtu mwingine ambaye sio kijana akanufaika na yale maudhui, ingawa ni target ya kwanza ni kumuinua kijana na kumkwamua kiuchumi, lakini pia kumpa burudani ya kawaida.
Wewe unaweza ukatuambia kuanzia alfajiri mpaka saa 6 usiku vipindi vyenu ni vipi, vinakuwaje?
Karata mwenyewe kabisa.
Asubuhi tunavyoamka tuna kipindi cha michezo.
Okay.
Kipindi cha kwanza kabisa saa 12 alfajiri ni kipindi cha michezo. Lakini kwa watu wanaohesabu mtindo wa masaa 24 wanaweza kusema kipindi cha kwanza kinaitwa Damka, anakifanya huyu DJ aliyotukaribisha hapa.
Sawa, sawa.
Baada ya michezo kuna kipindi kingine ambacho kinafuata pale kinaitwa Power Bank, kinajadili masuala ya kitaifa, ndio kama ile bunge, kuna hotuba ya mawaziri, kuna hotuba ya rais, inajadili.
Okay. Safi.
Baada ya Power Bank kuna kipindi kinaitwa Kijora. Baada ya Kijora, Kijora ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya kijamii, humu Uswahilini, watu wanavyoishi, kurekebishana tabia na vitu vingine kama hivyo.
Sawa. Umbea mwingi.
Yes, lakini pia baada ya pale tuna kipindi kinaitwa Flavor, ni cha maudhui ya burudani, ni muda kama huu kuanzia saa 8.
Endelea. Sawa.
Vijana wanakuwa wanasikiliza burudani, muziki unaowahusu vijana. Kuanzia saa 10 kuna kipindi kinaitwa Flyover ambacho kile kinazungumzia pia jamii tu ya kawaida, tunasema ni drive time. Kwa hiyo watu hawazungumzia habari nzito sana, wanazungumzia tu matukio yaliyojitokeza kwa siku nzima. Labda mchana kulikuwa na hotuba fulani, basi ile inachanganuliwa pale, inafanyiwa upembuzi ya kawaida. Baada ya pale kuna kipindi kinaitwa Papaso, ambacho Papaso ndo kile kuna mtangazaji mmoja anaitwa Dijaro Arungu maarufu kidogo, ndio anayekifanya kile. Kinakuwa na mchanganyiko wa taarifa, kina maswali, kina muziki, ni kipindi cha mchanganyiko sana.
Nilikuwa najaribu msingi wa swali langu, nilitaka kuona hawa vijana ni kwa namna gani unawasogeza kwa Mungu walau kidogo katika siku nzima.
Katika sawa.
Sijaona wewe umekazana tu na
Bongo bongo. Kuna vipindi ambavyo havina mipaka. Kwa mfano hiki Power Bank
Hakina mipaka. Ndio maana nikasema inaweza kawa ni hotuba, sio lazima iwe ya serikali, inaweza ikawa hata ya uongozi, viongozi wa dini wamefanya kongamano, wana jambo lao, na ndio maana wageni waalikwa kwenye hiki kipindi hawachagui. Tulishawahi kuwa na mtu kama Gwajima na watu wengine, kwa hiyo kinajumuisha watu wote.
Na jumuiya utaiita pale siku moja.
Na bila shaka watakuja.
Fanya hivyo.
Mimi naitwa Nazareth Upete, nipo kwenye michezo.
Ndio umekusikia sana wewe.
Ndio
Fanya hivyo basi. Watu wa Dar es Salaam tunatamani tuje pale tupige maneno.
Mmemsikia sana leo.
Karibu sana, kwa sababu vijana wanatakiwa walelewe katika misingi ya imani, imani zote mbili tulizonazo kama taifa letu, kwa sababu kijana anakuwa na mazingira tofauti yanayomzunguka, lakini pasi na kumkuza katika maadili, basi ndio maana taifa linakuwa na vijana wanasema ambao hawako katika mstari wa na hawataweza kuwa wazalendo.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndio. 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 Na nyinyi radio ni watu muhimu sana.
Kwa hiyo ndio kabisa kabisa, tutawaalika wala msijali.
Kabisa. Tafurahi sana.
Ndio kazi yetu katika kuelimisha jamii
Na bahati nzuri anayezungumza ni meneja wetu wa biashara.
Ndio meneja wenyewe. Katibu wetu huyu hapa.
kabisa. Nitawapa mawasiliano,
Taarifa zako zote mkabidhi yeye, atatupa taarifa.
wala msijali, nimefika. Naitwa Stella Setuni.
Yaani wewe sikujui sura, lakini ndio jina nalijua sana. Sikujui sura.
Sasa sikiliza.
Yes baba.
Tunataka sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla,
Ndio.
with immediately effect, please use us. Mmeona kilichotokea Kenya.
Ndio.
Kuna watu wanapandikiza mbegu kwamba wanaitaka ile test na hawaelewi kwa nini ile test hapa haitaingia, kwa sababu wale vijana wa Kenya wanasafa kutokana na kile walichokifanya, hawatapata jibu, watapata maumivu ambayo yatawakosti more than 10 years to come. Sasa sisi hapa tunataka tufanye haraka sana mawasiliano tuweze kutoa knowledge ya maridhiano na amani na kudiscuss ziko issues za kitaifa, lakini huwezi ukadiscuss ambacho hujakiidentify.
Nikukumbushe tu mwenyeji wao, mwenyekiti wa wilaya ya Temeke huko si mwingine ni Sheikh Shawedi Mnanope, mwenyekiti wa Temeke huku. Lakini pia msisahau Sheikh Abdalla Jaha, mwenyekiti wa JMAT Ilala.
Unatakiwa identify issue, vijana wa discuss. Sasa we are here. Mimi nimechukua mambo ya conflict resolution masters.
Vile vile
Diplomasia hiyo.
Kwa hiyo mnajua jinsi ya kutalilescue taifa letu kutokana na manunguniko ya hapa na asante sana.
Sheikh Majaliwa Kauto, mwenyekiti wa JMAT Kinondoni,
Nani vile?
wakiwa na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Christosila Karata.
Huyu mkongwe. Chukua namba huyo.
Business card.
Lakini pia ndio nini?
Tunazungumzia Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Nikiza. Nikiza anaondoka Kigoma, anaondoka wapi?
Ile timu nzima iko hapa.
Kama ulikuwa
Heshima kwao kwa kutujoin,
Endelea kufanya matukio mbalimbali ya kiserikali.
lakini pia
Nafikiri dokta hapa ataelezea vizuri zaidi.
kuhakikisha
Alafu mimi nitakuja kwenye upande wa TBC.
wanaona vile vilivyokuwa
Dokta, karibu.
Asante.
vikitumika miaka hiyo wakati huo kwenye kurushia matangazo, na wanaongozwa na mwenyekiti.
Salamu alaykum. Salama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibuni. Hapa ni sehemu ya TBC1. TBC1 ni moja ya channel ya taifa ambayo imebeba channel zingine ndani yake. Kwa TBC2, Tanzania Safari Channel, lakini TBC1 yenyewe inalenga zaidi masuala ya kitaifa na ya kijamii zaidi, kuwahabarisha wananchi, kuwaelimisha na kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yanafanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo dhima na jukumu letu sisi ni kutoa habari. Na tunaona tunavyo vipindi vya dini kama unavyoona asubuhi tumshukuru Mungu, lakini kuna Qurani tukufu. Ijumaa tuna vipindi vyetu vile swala ya Ijumaa, tuna madrasa, tuna dini ya Kiislamu, lakini Jumamosi tuna wenzetu wa Sabato, Jumapili kuna dini ya Kikristo kutoka kanisani. Kwa hiyo TBC ni ya wote, sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo inapopatikana nafasi, viongozi wa dini tunashirikiana nao pamoja. Inapotokea majanga, lakini si majanga tu, hata inapotokea kuja kuleta faraja au kuzungumza masuala ya kijamii, tunashirikiana na viongozi wa dini. Kwa hiyo TBC ni ya kwenu, bila ya nyinyi haipo. Kwa karibuni sana.
Tumekaribia.
Asante sana.
Ehe, baba.
Lakini pia tunayo TBC2 ambayo TBC2 ni channel ya vijana na mlengo wake ni kuwafanya sasa vijana wapate elimu lakini pia na burudani.
TBC2. Hebu tueleze vipindi vyako TBC2 kuanzia unavyoamka mpaka unapokwenda kulala, vipindi vyako vikoje?
Sawa.
Asubuhi ukiamka kuna muziki wa dini ambapo asubuhi kabisa saa 12 unaanza muziki wa Kiislamu anaitwa Buda. Ukimalizika pale inakuja kipindi kingine cha muziki wa Kikristo kinaitwa Ng'ara, ambapo hapo sasa mtu ameamka asubuhi akumbuke kwamba kuna Mungu, muda kabisa wa ibada unaendelea. Baada ya hapo, kwa siku ya Jumatatu kuna vipindi vingine ambavyo vinaendelea. Kwa mfano tunacho kipindi cha mabinti ambacho kinaitwa Binti Bora.
Kamati nzima ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania
Hiki ni kwa ajili ya kuambia mabinti yeye ni nani, inabidi afanye nini katika jamii, na yeye kama binti atambue umuhimu wake, asiwe tu binti wa ovyo ovyo.
imefika kwenye banda letu la Shirika la Utangazaji Tanzania
Lakini baada ya hapo tunacho kipindi kingine ambacho kinaitwa Dansi la Mungu.
ikiongozwa kabisa na yule mwenyekiti
Hiki ni kipindi kwa ajili ya vijana ambao wanapenda muziki wa dansi.
wa jumuiya hiyo, namzungumzia Mchungaji
Yani wale ambao wanapenda muziki wa dansi wanakaa huko. Lakini tunacho kipindi cha mchana kinaitwa Kibajaji on Point. Kibajaji on Point anaingia mtu yoyote ambaye anatamani kuongea kitu katika jamii.
Christosila Karata, lakini pia bila kusahau
Na kinakuwaje kwamba tunakuja kuchukua kwa mfano kama wewe, tunakupandisha kwenye kibajaji, unawaambia watu kuhusu vitu mbalimbali.
mwenyekiti wa wilaya ya Temeke,
Kwa hiyo bajaji inakuwa inatembea mtaani na inaenda maeneo tofauti.
namzungumzia Shehe Shawel Mnonope, yuko hapa pia, bila kusahau Sheikh Abdalla Biaha, mwenyekiti
Lakini pia kipo kipindi cha wajasiriamali. Kuna watu ambao ni wajasiriamali wachanga lakini hawapati nafasi ya kuonekana katika sehemu nyingine. Kipindi hiki kinaitwa Kutoka Mtaani.
wa JMAT Ilala kule.
Kwamba huko mtaani kuna vijana ambao wanafanya shughuli mbalimbali. Yupo bodaboda,
Vile vile kutoka Kinondoni Sheikh Majaliwa
wanapofanya zile biashara kuna faida zipi wanazipata na changamoto gani ambazo wanakumbana nazo.
Sauto, yeye ni mwenyekiti wa JMAT
Lakini viko vipindi vingine vingi, tunavyo vipindi vya michezo, tunacho kipindi cha watoto kinaitwa Kinda na vipindi vingine vingi.
Kinondoni. Kwa hiyo jumuiya nzima yote iko hapa, Jumuiya ya Maridhiano
Sasa nilipokusikia ulipoanza asubuhi umeanza na burudani, muziki ule wa dini, labda kaswida nini hivyo, mpaka usiku nimesikiliza hapa, sijaona mahala popote mtu anapoweza kupata mauidha au neno kumrudisha kwenye njia ya Mungu wake.
na Amani Tanzania.
Hii iko vipi?
Sasa hii kuna program, Kuna vipindi.
Au mmemsahau Mungu kabisa?
Kwa mfano kuna kipindi chetu kinaitwa Tusemezane.
Sawa. Aha. Sawa.
Hii ni program ambayo inafanyika kila mwisho wa wiki, yani Jumapili ya mwisho wa wiki. Hii sasa tuna mada mbalimbali ambazo tunaziandaa. Kwa mfano juzi tulikuwa na mada ambayo inazungumzia kijana na kujitambua. Kwa hiyo hapa ndo tunawapa nafasi viongozi wa dini pia wanakuja kwenye mahojiano. Wakija pale nao wanatoa kwa muktadha wa kidini kijana inatakiwa aweje. Kwa bado pia hata viongozi wa dini tunawapa nafasi pia ya kuja.
Msimweke mbali Mungu. Watoto vijana wako wengi na wanataka kumjua Mungu, wengine fursa hawapati. Wakiona unafanya kitu utashangaa utapata wafuasi wengi sana. Mwenyekiti, karibu.
Kabisa.
Nilikuwa nina ombi moja. Hii Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imetokana na ile kamati ya amani, kama utakumbuka. Kwa hiyo tulikuwa tunafika mimi pale na Sheikh Alhadi, tunakuwa na at least kila mwezi tunakuwa na kitu fulani cha kuzungumza na jamii, lakini sasa hivi naona inapita muda mrefu. Mimi nilikuwa nina request kwamba at least kila mwezi Jumuiya ya Maridhiano na Amani ina kitu cha kuzungumza na jamii ya Watanzania, na tuna mengi ya kuzungumza mema tu ya kuhakikisha jamii inakaa kwa amani.
Haya, naita hivyo jamani.
Sikiza, we ni kijana, sio kwamba hatuna shida, lakini shida isikupeleke ukakosa akili ya kufanya kama walivyofanya wale.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu hapa Tanzania sisi tunawajua, kazi yao ni kutaka kuchochea kutokee tafulani, alafu kishatokea tafulani linaloathiri ni jamii. Sasa kwa mwendo huu ambao Tanzania inakwenda na kufikia kwa mfano kama hivi maonyesho kama haya, hakuna nchi zenye amani zinazofanya kitu kama hiki. Kwa hiyo sisi nafikiri labda mtachukua contact zetu mnazo, nawachia business card ili kusudi at least kila mwezi basi tuwe tunafanya mawasiliano, labda kutakuwa na jambo la kuzungumza. Tuna mkoa, tuna mikoa, tuna wilaya zetu ambazo wanaweza kuzungumza. Na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lazima tuwe serious na mambo kama haya. Na vijana walioko Dar es Salaam ambao wanajiajiri wenyewe, Ni wengi.
TBC1 na TBC2.
Kwa hiyo lazima tu wenye maono wanaweza kucreate kujiajiri kwa vijana waliopo na kuwawekea mazingira mazuri badala ya kulaumu laumu kulaumu laumu, mwisho inakuwa kama ilikuwa. Ombi langu ni hilo.
Sawa, mimi na kipindi ambacho Semezane kinafanyika Jumapili ya mwisho wa mwezi huu. Na tutazungumzia ushiriki wa vijana katika uchaguzi mkuu wa serikali.
Safi.
Kwa hiyo tutawapa nafasi, nafikiri nitaongea na mwenzangu ambaye yupo hapa. Sisi ndo maproducer kwa kipindi. Tutaangalia namna ya kualika ili tuone na nyie mnazungumza.
Tutachukua contact.
Katibu wetu Kila kitu hapa.
Sawa. Sawa.
Angaza Maisha na Saadati TV.